Kwani tunaelekea huko mkoani Kagera ambapo serikali ya wilaya ya Muleba mkoani humo imetoa muda wa wiki 2 kwa mkulima na mkaazi wa kijiji cha Kagogo kata ya Kabirizi wilayani humo ambaye anadaiwa kujimilikisha eneo la chanzo cha maji lenye josho la mifugo na kuanzisha kilimo cha miwa kulirejesha eneo hilo katika serikali ya kijiji kabla hajachukuliwa hatua za kisheria. Katibu tawala wilaya ya Muleba Benjamin Mwakasege amesema serikali wilayani humo haitavumilia vitendo vya mkulima huyo Jusueli Lundaheri ambaye licha ya kudaiwa kuhodhi mashine ya maji pamoja na josho la mifugo la kijiji amewapiga marufuku wananchi wa kijiji hicho kufanya matumizi yoyote katika eneo hilo ambalo ni mali ya kijiji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka huko mkoani Kagera.
Alikuwa anaitunza ile mashine kule kwake.
Ni ya kwake au ni ya
Ilikuwa imechangiwa na hawa, lakini
Katibu utawala wa wilaya ya Muleba Benjamin Mwakasege akipata maelezo kutoka kwa diwani wa kata ya Kabirizi Solomon Karugaba juu ya kutwaliwa kwa eneo la chanzo cha maji katika kijiji cha Kagogo na mkulima mmoja anayejulikana kwa jina la Juzuel Lindaheri ambaye amelichukua eneo hilo na kuanzisha kilimo cha miwa pamoja na kuhodhi mashine ya maji ya kijiji hicho iliyokuwa ikitumika katika josho ambalo lipo ndani ya eneo hilo. Baadhi ya wananchi na viongozi wa eneo hilo ambao pia walikuwa wakitumia josho hilo wanasema awali mkulima huyu alikuwa akitunza mashine kama kiongozi wa josho, lakini baada ya muda alijimilikisha mashine hiyo pamoja na eneo hilo na kuanzisha kilimo cha miwa, huku akianza kutoa vitisho kwa wananchi waliokuwa wakifuatilia mali za kijiji hicho.
Na hilo eneo lilikuwa la serikali la kijiji. Josue akaunda vijana wa Kagogo wakaanza kufanya nini? Kusimamia lile eneo. Watu waliokuwa wanaenda kule wakaanza kuwafukuza.
Sasa baada ya kudodosa ili tujaribu kurudisha lile josho, yeye akagangania, akaanza vitisho vya kuwatishia watu kwamba yeye ndiye yeye.
Kila mmoja anayeingia pale kujifanya anarekebisha mazingira pale, akimuona yeye anamkamata, ninamweka ndani.
Diwani wa kata ya Kabirizi Solomon Karugaba anasema mkulima huyu alikuwa ameshapewa agizo la kukabidhi eneo hilo na serikali ya wilaya mnamo mwaka 2015, lakini alikaidi agizo hilo na kuelezea hali ya uogeshaji mifugo ulivyo kwa sasa.
Na serikali inamwambia kwa atoe miwa yako sasa ni sumu, ili tuendelee na sisi wananchi kuhudumiwa, kwa sababu hii inahudumia vijiji 14. Kila mtu alikuwa ananunua kibomba tu, ananyunyizia, anaogesha nani ng'ombe au mbuzi.
Katibu tawala wa wilaya ya Muleba Benjamin Mwakasege anatoa wiki 2 kwa mzee Juzuel Lindaheri ambaye hakufika katika kikao hicho licha ya kualikwa kuondoa mazao yake yote na kulirejesha eneo hilo mikononi mwa wananchi.
Wiki 2 tunampa. Baada ya wiki 2 wananchi wa Kabirizi pamoja na mkuu wa wilaya tunakwenda kutoa kufyeka miwa yote, na kama aliingia kwa lazima ataondolewa kwa lazima.
Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.